Sakata la Bernard Morrison bado linaendelea, unaweza ukasema hivyo, bado lipo. Kama ulikuwa unajiuliza sakata la Morrison limeishia wapi, au huenda ulikuwa na swali kuhusiana na sakata la mchezaji huyu Mghana anayechezea klabu ya Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi, Bernard Morrison, bado sakata hilo halijaisha na halijaisha kwa mjibu wa taarifa ambazo zimetoka kwa waajiri wake wa zamani Dar es Salaam Young Africans. Wamesema Bernard Morrison bado sakata lake lipo kule ambako lilipelekwa, tunafahamu kule ambako lilipelekwa. Sakata la Bernard Morrison, kama utakuwa unakumbuka, na bila shaka kwa wewe ambaye umekuwa mfuatiliaji mzuri wa taarifa za kimichezo, basi utakuwa unakumbuka namna ambavyo sakata hilo liliweza kushika hatamu na kuweza kufika huko ambako liliweza kufika, na ndo ambako linaelezwa liko mpaka hivi sasa. Sakata la Bernard Morrison kuhusiana na mkataba wake kati ya Simba Yanga liliweza kupelekwa katika mahakama ya suluhishi za michezo CAS, ambapo mahakama hiyo ipo chini ya shirikisho la soka duniani FIFA. Ninayo taarifa ya wajiri wa zamani wa Bernard Morrison, Dar es Salaam Young Africans Yanga, wamekuja na taarifa yao kuhusiana na mchezaji huyu Bernard Morrison, wakiweza kueleza taarifa yao. Lakini kwanza fahamu, hii ni Uhondo TV na hapa ni Uhondo Michezoni Updates, kujuza taarifa za michezo ambazo zimeweza kujiri. Na mimi majina yangu ni Top Score Red Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Chazi. Sasa tutazame taarifa ya Dar es Salaam Young Africans Yanga kama ambavyo inaeleza taarifa hii. Taarifa kutoka katika uongozi wa Yanga inasema kuwa klabu ya Yanga inapenda kuwataarifu wanachama, wapenzi na mashabiki juu maendeleo ya kesi dhidi ya Bernard Morrison ambayo inaendelea kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS. Kwa mujibu wa sheria na taratibu za uendeshaji wa mashauri katika mahakama hiyo, klabu hairuhusiwi kuelezea mwenendo wa kesi mpaka kesi itakapotolewa maamuzi. Hata hivyo, Yanga inapenda kuwataarifu wanachama, mashabiki na wapenzi wake kwamba kilichochelewesha kuanza kusikilizwa kesi hiyo ni pingamizi la awali, kwa maana ya preliminary objection la mamlaka ya CAS kusikiliza rufaa hiyo lililowekwa na mjibu wa rufani ambaye ni Bernard Morrison, likitaka kesi hiyo irudishwe nchini. Baada ya mahakama hiyo kusikiliza hoja za pande zote mbili juu ya pingamizi hilo, CAS imetupilia mbali pingamizi hilo la Morrison, hivyo itaanza rasmi kusikiliza kesi ya msingi kuanzia tarehe 2 mwezi Juni 2021. Klabu inapenda kuwatoa wasiwasi wanachama, wapenzi na mashabiki wake kwamba inaendelea kupambania haki zake mpaka haki itendeke, na klabu itawafahamisha wanachama, wapenzi na mashabiki wake maamuzi yatakayotolewa na mahakama hiyo. Hii taarifa imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Dar es Salaam Young Africans. Tafsiri yake ni kwamba swala hilo ama sakata hilo bado lipo na lipo huko ambako limeweza kupelekwa, na tarehe 2 kwa maana ya kesho ndipo ambapo swala hili tayari litakuwa limevaliwa njuga na mahakama ya suluhishi za kimichezo CAS kuweza kuja na maamuzi juu ya swala hili, kipi ambacho kitajiri juu ya mchezaji Bernard Morrison na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na mkataba wake na Yanga ambao ulielezwa kuwa amesaini na baadaye akaenda kusaini Simba, na tukaona swala hilo likishikiliwa na suluhishi za michezo hapa nchini Tanzania kwa maana ya TFF, ambao ndio waliweza kuja na maamuzi ya kuweza kutoa maamuzi kwa Morrison kuwa ndiye alikuwa na haki na mkataba wake dhidi ya Yanga ulikuwa na makosa, na hivyo akawa anastahili kwenda kuchezea klabu ya Simba. Lakini Yanga hawakuweza kuridhika, wakaweza kulipeleka swala hilo huko mbeleni na likaweza kufika katika mahakama ya suluhishi za michezo CAS, na huenda maamuzi yatakayokuja hatuwezi kujua yatasimama upande wa Morrison au upande wa Yanga wenyewe ambao ndio washtaki wa kesi hiyo. Hii ni Uhondo TV, endelea kuwa karibu nasi. Hii ni Uhondo Michezoni Updates, tukikujuza taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kujiri katika upande mzima wa kimichezo. Mimi Emmanuel Charles, kipenda nite Top Score Red Footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni. Endelea kufuatilia Uhondo TV.